Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.
Sababu watu wengi wamemjua Mama Roda au Mariam au mama yangu kupitia mimi, na nimeelezea na nimekuwa wazi kuelezea kuhusu mama yangu na kuhusu upendo wangu jinsi ambavyo uko strong kwake, na nilieleza kwamba kwa muda wa miaka miwili mama alishaacha mwanzoni, kwa kila nikimwambia nakupenda nasema nakupenda pia nakupenda, lakini kwa muda kama miaka miwili nikimwambia nakupenda nasema najua mwanangu, nakubali na appreciate kweli, it is true. Kwani mtu ambaye alikuwa ametufundisha kwenye upendo na vyombo vya habari vimefanya watu wamfahamu mama yangu, kwa sababu nilikuwa namuita kwenye show zangu nyingi, namtania, napanda naye. Hata ukiangalia kama nilipost Insta, kuna show nilikuwa kwenye show ya Idi Comedy Gala, nikamwita mbele, nikamwambia mpe mkono nani huyu Ridhiwani Kikwete. Kuna namna ambavyo nilikuwa na connect naye na bond naye, na najua kwamba wapo watu ambao wanamkubali mama yangu, lakini wananikubali na wanajua kwamba bwana sisi mahusiano au jinsi ambavyo tunaguswa na mama yake ni kwa sababu ya yeye mwenyewe. Na nashukuru sana viongozi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambao wamenitafuta. Kama familia tumekaa tumekubaliana kwamba tuwape nafasi mafans na mashabiki wa MC Pilipili na watu wanaomkubali MC Pilipili na mama yake wa Dar es Salaam kwenye ibada ya kumuaga mama yake ambayo tutaifanya kesho kuanzia saa 7 katika kanisa la Mbezi Chapel, ambayo kanisa ambalo kaka yangu ambaye hapa tupo ndio mchungaji, ambalo lipo pale Mbezi Beach Rafia. Muone Afrikana, afu kituo kinachofuata Rafia, pale ambapo ulikuwa msiba wa marehemu Kibonde amefariki kwa pembeni hapo kuna kanisa moja kama la Makuti. Kwa hiyo ibada itafanyika pale kuanzia saa 7 na tutapita pale kuaga, na saa 10 tutaanza safari ya kutoka pale sasa kuenda Dodoma ambako tayari msiba umeshaanza pale Swaswa. Kwa watu walioko Dodoma naambia kwamba msiba upo Swaswa mashineni. Ukifika pale kuuliza kuna MC Pilipili kwa Mama Roda, umefika utaona maturubai na baadhi ya vitu ambavyo vimeshaanza vya awali, na watu wengi tayari wameshafika humo, wakiwa kina Jebra Kambole na wengineo ambao tayari wameshafika huko. Na sasa kwa sasa hivi msiba kwa Dar es Salaam upo nyumbani kwa kaka yangu, kwa kaka yetu mkubwa anaitwa Christopher, mchungaji Christopher, ambao kama ukipanda magari ukija ukishukia Mbuyuni, unaomba ukulete kwenye kota mpya za polisi, kota za polisi mpya. Ukifika hapo unaweza kwa macha, basi unaweza kwa mchungaji Christopher unaweza kufika kwenye msiba wa mamake Pilipili. Tupo hapa na msiba huu kwangu unanipa heshima kwa wanawake na kina mama, kwamba wao ni vitu vikubwa ambao wanafanya kazi kubwa, na mimi nasema kwamba wanawake ni injini, wawe wazazi wetu, wawe watoto wetu wa kike au wawe wake zetu, wao ni injini na wanafanya mwanaume anaweza kufanya kitu. Kwa mimi jinsi hivi nilivyo kwa sehemu kubwa ni kwa sababu ya mama yangu.
Bonyeza neno subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele kupata notification.